Kama ulikuwa nami katika mchongo huu kuanzia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, utaelewa nini maana ninachokisema. Sasa Kabula amekuwa ni mtu wa kiburi sana. Si yule tena Kabula wa kijijini, sio yule Kabula tuliyemuona Bushi kule wakati Derrick anaenda kijijini kutafuta mke. Sasa hivi ni matawi. Kabula amekuwa ni mchepuko wa rais. Manake baada ya rais kuona kwamba Derrick amepata piskali, sasa anajiuliza, yani kijana kama huyu anakaa na piskali kama hii hana hela, ni kwa nini? Yani nafu mimi rais sina mtu wa kueleweka, we ngoja nimtoroshe huyu msichana. Basi rais akachukua mchongo akamwambia Derrick kwamba mkeo anaenda kusoma Uingereza. Mwisho wa siku amekutana huko, wamependana na rais mpaka inafikia hatua Kabula anachukua mimba ya rais, anazaa mtoto, mtoto anafika mwaka mmoja, afu Kabula anarudi kijijini kwa dharau zote. Upendo wa Kabula kwa Derrick umeisha kabisa. Yaani kiufupi Derrick hana chake. Hata ukisikiliza katika sehemu ya 4 pale mwishoni tunaona majibu ya Kabula kwa Derrick. Yaani Derrick anapigwa na butana, anashangaa, ni nini kinaendelea katika maisha yangu? Nini kimekutokea Kabula baada ya kwenda kusoma kule nchini Uingereza? Maana wewe si Kabula niliyekutana naye mara ya mwisho. Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Hebu niambie. Asante sana mpenzi msikilizaji, naamini unanifuatilia katika mchongo huu. Ni story yetu inaitwa Raisi Anampenda Mke Wangu. Tunaona Rais anamuonea Derrick wivu na anafikia hatua ya kumchukua mkewe. Sasa Derrick kwa sasa anapitia mateso ambayo hayajui yameanzia wapi. Hem, twende pamoja katika mchongo huu tuone ni nini kinaendelea huko mbele. Karibu sana. Kabula alijua wazi kuwa bila Derrick asingefika hapo alipokuwa, na alimshauri sana kwa mambo mengi. Tatizo akili yake tayari ilishaonja aina tofauti ya maisha ambayo yeye asingeweza kumpa. Alipenda sana avumilie na kuendelea kuishi naye, lakini sauti nyingine ilimwambia haiwezekani tena. Basi Derrick alimkaribisha Kabula ndani akamwambia, karibu sana mpenzi, ukae. Mbona umesimama? Hapana mpenzi, bado naangalia, mbona nyumba ni chafu kiasi hiki? Hata kufagia umeshindwa. Mke wangu, hizi ni kazi za wanawake, sisi wanaume tunaweza wapi? Na we ni mchafu sana Derrick. Kabula, mara hii umeshasahau na kuanza kuniita mimi mchafu. Siku hiyo walilala salama salmini wakiongea na kubadilishana mawazo juu ya mambo mbalimbali yaliyotokea katika maisha yao miaka yote iliyopita wakiwa mbali na kila mmoja. Matiti ya Kabula yalikuwa bado yakileta maswali mengi sana kichwani mwa Derrick, lakini alishindwa kuuliza zaidi kwa sababu aligundua jambo hilo lilikuwa likimkera sana mkewe. Ngoja tu niache. Si ajabu mke wangu hapendi unene wa mwili wake, Derrick aliwaza hivyo. Wote wawili walipitiwa na usingizi na kuzinduka saa 12:30 asubuhi, na kilichowazindua hakikuwa kingine bali simu iliyoita kwa muda mrefu sana. Derrick alinyanyuka na kwenda kuipokea. Hello? Nani mwenzangu? Ninaitwa David, ninaongea kutoka Washington. Naomba kuongea na Mrs. Gabriel. Ha! Hey. Derrick akauliza kwanza, Mrs. Gabriel? Ndio. Kwani hapo ni namba ngapi? Derrick ikabidi amwambie namba ya nyumba yake. Hapa ni 1-255-22181719. Ni hapo hapo. Si kuna mwanamke ametoka Uingereza? Derrick akajibu, ndio, yupo. Ni huyo ndiye ninayetaka kuongea naye. Lakini jamaa ikabidi aulize, lakini huyu si Mrs. Gabriel, ni Mrs. Derrick. Sawa, haijalishi ni Mrs. Nan, wewe nipe niongee naye. Kwa kweli kama wewe ni mwanaume wa kweli utaumia sana. Jambo hili lilimuumiza sana moyo Derrick na kujikuta akiweka mkono wa simu mezani na kwenda moja kwa moja hadi kitandani na kumtaarifu Kabula kuwa simu ile ilikuwa ni yake. Kasikilize simu yako darling.
Derek mume wangu, nani tena anajua niko hapa? Alisema Kabula huku akinyanyuka kwenda mahali simu ilipokuwa. Na alipofika alinyanyua na kuanza kuongea. Halo, ndiyo ni mimi. Ameondoka leo? Na atafika hapa lini? Kesho saa 12. Kumbe napita Nairobi. Nitajitahidi kuwepo uwanjani ili nimpokee. Asante sana. Umesema unaitwa nani? Aha, mimi naitwa Joakim. Sawa, asante na kwaheri. Alimaliza Kabula kuongea na simu na kurudi mpaka kitandani ambako alikuwa Derek akilia na machozi. Derek mume wangu, mbona unalia? Mke wangu, nimeumia sana kusikia unaitwa Mrs. Gabriel. Huyo Gabriel ni nani? Yaani unalia kwa sababu hiyo Derek? Hakuna kitu chochote. Hilo ni jina tu ambalo watu walizoea kuniita nikiwa nchini Uingereza. Lilianza kutumika tulipocheza mchezo wa kuigiza ulioitwa Don't Tell the Husband. Tangu wakati huo watu wengi wakawa wananiita Mrs. Gabriel. Hello. Kabula alidanganya tena. Ujanja wa Kabula ulishakithiri sasa. Hakuwa Kabula ambaye watu wengi kijijini kwao walimfahamu. Alishabadilika na alishasahau yote yaliyotokea katika maisha yake. Tamaa ya umaarufu iligubikwa moyoni mwake. Ya kweli ya mke wangu? Hivyo ndivyo ilivyo, na huhitaji kuwa na wasiwasi juu ya jambo hili hata kidogo. Derek, usiwe kama mtoto. Sawa. Na huyo anayekujua ni nani? Aha, ni mmoja wa marafiki zangu nilikuwa nasoma nao nchini Uingereza. Yeye ni Mmarekani na anakuja kunitembelea hapa nchini. Kwa kweli, Kabula alizidi kudanganya akijua wazi aliyekuwa anakuja ni Rais Gabriel kutokea nchini Marekani. Sawa. Ili uniondoe wasiwasi, napenda sana niwepo wakati wa kumpokea huyo mtu. Tofauti na hapo, sitakuelewa kabisa mke wangu. Kwa kweli, wacha niseme wazi, nimeingiwa na wasiwasi mkubwa sana. Derek, kwa nini una wasiwasi? Shida nini? Kabula, umekuwa na mabadiliko makubwa sana tangu umerudi. Unataka kuwepo tu. Hilo sio tatizo. Tutakwenda wote. Ila utakaoyaona huko yasikusikitishe. Kabula, unasema nini? Yasinisikitishe? Ndiyo Derek. Naamini umenisikia. Kwani hujanisikia au wewe kiziwi? Kabula, ni lazima ukubali hivi sasa tabia yako sio nzuri kabisa. Unanifanya nijilaumu mapema kwa nini nilikuoa kutoka kijijini. Derek, unazungumza nini? Kwani hujanisikia? Ugomvi mkubwa sana ulitokea siku ya pili usiku uliopelekea majirani kuamka na kuja kuwasuluhisha. Derek alikutwa akiwa na bastola mkononi. Alikuwa amedhamiria kumuua kabisa mke wake aliyedai hakuwa na shukrani. Niacheni, niacheni muue. Maana nimegundua shukrani ya punda ni mateke. Yaani mwanamke kafika jana leo ameanza kunifanyia ukorofi. Kisa nini? Uingereza? Bila mimi hiyo Uingereza angeifahamu vipi? Derek, kuna wanaume wana uwezo kuliko wewe na madaraka makubwa kuliko wewe na wananitaka. Kama umeshindwa kuishi na mimi, achia ngazi wenye uwezo wanichukue. Kabula, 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 Kabula. Hebu kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Nafikiri kama una busara huwezi kusema maneno hayo. Hivi unakumbuka siku niliyokukuta kijijini kwenu ukitoka porini kukusanya kuni? Eh? Sawa Derek. Pamoja na hayo yote, huwezi kuninyanyasa. Kabula, nimekunyanyasa nini? Eh? Derek alimuuliza Kabula. Lakini majirani akiwemo mjumbe walifanikiwa kuwanyamazisha wakalala hadi asubuhi. Baada ya kupiga mswaki bila hata kumtayarishia mume wake kufungua kinywa, Kabula aliondoka na hakurudi tena mpaka saa 11 jioni. Derek aliyakumbuka maongezi aliyoyasikia kwenye simu jana yake jioni, na kujua saa 12 ndio muda ambao mgeni wa mke wake alitarajiwa kufika. Hakutaka kuchelewa, pale pale aliwasha gari na kuondoka kuelekea uwanja wa ndege. Aliamini angemkuta Kabula uwanjani. Alitaka sana kujua mgeni aliyekwenda kumpokea alikuwa nani, kwani jina la Mrs. Gabriel lilimtisha na alitaka kujua undani wake. Hakuridhika na majibu aliyopewa na mke wake. Alishangazwa na msururu mrefu wa magari barabarani yaliyomfanya azidi kuchelewa. Askari wa usalama barabarani walikuwa kila mahali kama vile kiongozi mkubwa alikuwa anapita. Magari yalitembea taratibu sana, jambo lililomfanya Derrick ajikute akichelewa kufika uwanjani. Alipofika eneo la Kipopo, trafiki waliamuru magari yote yaegeshwe pembeni kwa sababu mtu mkubwa serikalini alikuwa akipita. Ilikuwa tayari saa 12:10. Derrick hakuwa mbishi. Alisimamisha gari lake kama yalivyosimamishwa magari mengine na kuliegesha pembeni. Ghafla akiwa hapo alishuhudia msafara mrefu ulioonekana kuwa ni wa rais akipita. Ni hapo ndipo neno Gabriel lilipoanza kuleta maana kichwani kwake. Alifungua macho yake mpaka mwisho akiangalia ndani ya magari yote yaliyopita ili aone kama angefanikiwa kumuona mkewe. Derrick hakuamini macho yake alipomwona Kabula ndani ya gari aina ya Benzi akiwa amekaa peke yake akiendeshwa na dereva wa Kiarabu. Aisee, moyo wake ulipiga paa. Jasho jingi lilimtoka. Alishindwa kuyazuia machozi na kujikuta akilia. Inauma sana. Kumbe ndo maana nilizuiliwa kwenda Uingereza. Kumbe rais anatoka na mke wangu. Kwa kweli Derrick alilia sana. Msafara ulipopita, Derrick hakuona tena sababu ya kuendelea na safari kwenda uwanja wa ndege. Alipitisha gari yake juu ya tuta lililotenganisha barabara na kuingia upande wa pili. Watu waliokuwa jirani na eneo hilo walimshangaa sana. Gari liliendeshwa kwa kasi ya ajabu akijaribu kufuatilia msafara. Haikuwa kazi rahisi kufikia kwa sababu ya msururu mrefu wa magari barabarani. Hasira kali ilikuwa imemshika moyoni mwake. Alikuwa tayari kwa lolote, lakini si kushushiwa heshima yake kiasi hicho. Alihisi kudharauliwa na kunyanyaswa kwa sababu ya udhaifu wake. Kila alipomkumbuka alikomtoa Kabula, roho ilimuuma sana. Njiani aliwaza mengi sana, hasa pale alipoikumbuka vizuri siku ya harusi yao. Alielewa ni nini kiliendelea kati ya Kabula na Rais Gabriel. Kumbe kukaribishwa Ikulu kwa chakula cha usiku ilikuwa ni mbinu ya kumshawishi mke wangu na kumtafutia masomo Uingereza. Ilikuwa ni mbinu ya kumuondoa mikononi mwangu ili akakutane naye vizuri. Walinizuia nisiende Uingereza ili wamfanye mke wangu wao. Roho iliniuma sana na lazima nitalipa kisasi. Aisee, hayo ilikuwa ni mawazo ya Derrick. Pamoja na kushindwa kuupata msafara wa rais, Derrick aliendesha gari yake moja kwa moja hadi Ikulu. Lengo lake lilikuwa ni kuingia ndani ya Ikulu na kukutana na rais ili amfahamishe kuwa alichomfanyia hakikuwa kitu chema hata kidogo. Kwenye lango la kuingia, askari walisimamisha gari lake na kumwomba ateremke chini, ambako walianza kumhoji maswali mbalimbali wakitaka kujua alikuwa anakwenda Ikulu kufanya nini. Askari walishindwa kuridhishwa na sababu zake na kumwomba aondoke. Hapo ndipo Derrick alipoamua kueleza ukweli. Niacheni, mke wangu yupo humu ndani jamani, naombeni mniruhusu niingie. Hata kama kuna mkeo, hapa ni Ikulu, ni lazima ufuate taratibu. Derrick alijaribu kuwashawishi kwa muda mrefu bila mafanikio yoyote. Hatimaye aliamua kuwasha gari lake, akaligeuza na kuondoka kwenda nyumbani kwake. Alichofanya baada ya kufika nyumbani ni kuingia ndani, akajifungia chumbani na kuanza kulia machozi. Hakuamini yaliyokuwa yakimtokea na hakuamini aliyekuwa akiyafanya ni Kabula. Hivi ni kweli Kabula anayefanya hivi na au naota au hii ni ndoto? Jamani, kwa nini? Kwa nini Kabula? Asante sana mpenzi msikilizaji wa Story Arena, na huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya 5.
Tunaona Derrick anapitia magumu sana katika maisha yake, lakini mwisho wa siku anakuja kugundua kuwa kumbe ni rais ndiye ambaye anatembea na mke wake. Sasa sijui ni nini kitatokea pale atakapogundua kuwa tayari Kabula ana mtoto wa rais, alishazaa na rais. Nini kitatokea? Na je, nini kitaendelea kwa yule mtoto wa Kabula baada ya kumwacha katika ile foundation ya kulelea watoto? Tukutane katika sehemu ya 6. Karibu sana.